Karibu tena katika YouTube channel yetu ya DTech. Naomba nikukaribishe sana. Leo ni siku nyingine nzuri ambayo itapendeza kuweza kuendelea na masomo yetu ambayo tulikuwa tukiangazia katika upande wa IT. Naitwa Mr. Dickson, ni mkuu wa chuo cha DTech, pia ni software programmer katika chuo hicho. Kama unavyokumbuka, wakati uliopita tulijifunza na tuliangalia jinsi gani mfumo wa pharmacy unaweza kufanya kazi. Kwa wale ambao walipita na hili somo, naweza nikafungua kidogo nikaona huu ni mfumo wa pharmacy na hizi zote ni applications, ni software ambazo tayari zisha be packaged, na huu ndio mfumo ambao tuliangazia hatua iliyopita, na kama hujauona ingia kwenye YouTube channel yako, unaweza ukaandika DTech Training College Pharmacy Management System, au ukaandika DTech Training College utaziona pale. Unaweza kuona mfumo na image yake namna hii hapa, unaweza ukaidownload au unaweza ukaenda ukaanza kwa ukaiview, au unaweza ukaangalia chochote kile kinachofanyika pale, na think unaweza kujifunza kitu. Sasa leo tutaenda kuangalizia namna gani mfumo wa hospitalini unaweza ukafanya kazi. Welcome, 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 welcome and feel comfortable. Just feel comfortable. Okay. This is a hospital management system kama mnavyoiona hapa, na hii ni full applications. Hii ni application kabisa ambayo inaweza ikafanya chochote kile ambacho kinafanyika hospitalini na kina manage kila kitu kinachofanyika hospitalini. Na kama mnavyoona, hii ndio interface yangu, na hapa ni content zangu ambazo zinaonekana hapa. This is a login form ambayo ni form ya low users wote wanatakiwa wapitie hapa, lakini this is a title, DTech Hospital Management System. It is not a perfect, it is not a hii sio jina au jina la hospitali kamili, lakini it is for naming names. Na hizi content zote ambazo ziko hapa, kumbuka ziko dynamic. Unapokuwa umelogin kwenye system unaweza ukazichange na automatically kwenye interface yako zikachange. So nitaanza kuonyesha part moja baada nyingine. Kumbuka hii system yetu ina part kuu tatu. Let me show you and let me write here. This is our system ina part kuu tatu, ambapo part ya kwanza itakuwa ni part ya admin part, lakini pia tutakuwa na part ya doctors, lakini tutakuwa na part ya farmers, tutakuwa na part ya finance, tutakuwa na part ya nurses, tutakuwa na part ya yes, tuna admin na lab na watu wa lab, lakini tutakuwa na hizo part ziko almost part kama sita, 1 2 3 4 5 6. Okay, alright, fine. Hii ndio sehemu kuu sita ambazo hii system itakuwa ina works for. Na kama unavyoona hii login form ni login form kwa watumiaji wote, iwe ni doctor, iwe ni admin, iwe ni pharmacist, wote wata login through this form. Na unapokuja hapa, maana yake tutakuwa na sehemu ya kuingiza username, sehemu ya kuingiza password, na hii ni sehemu ya kuselect the kind of user. If you are admin, if you are doctor, pharmacist, lab, accountant, nurse or receptionist. Sorry, kuna sehemu nyingine ambayo ni receptionist, as you know. So kama tunavyojua kwamba katika mfumo wa hospitalini mgonjwa anapokuja lazima aanzie mapokezi, na kama unavyojua mapokezi, maana yake lazima mapokezi uweze kumadmit mgonjwa kwenda kwa daktari husika, na baada ya daktari husika, daktari ataweza take history of the patient and then ataweza kumsend kwenda either ni pharmacy au kwenda laboratory kwa ajili ya kufanya utafiti. Na kama akienda laboratory, maana yake lazima lab ataturn the informations kwenda kwa daktari husika aliyempa zile recommendation za kuweza kupima. Lakini baadaye daktari kisha recommend, akija confirm zile details ambazo amezipimiwa na mgonjwa, maana yake daktari atakuwa na maamuzi na decisions whether ya kumadmit mgonjwa au ya kuweza kumpa dawa aende akapumzike nyumbani. So let us start about it. Naanza na admin page. Admin page. Hii admin page ni page ya administrator, kiongozi wa system, including na system managers na end managers, management yote ambayo ni ya hospitalini wanaweza pass through these pages. So as admin, I log in as d@gmail.com, and then here naweza nikaingiza password yangu 1234 and I select as admin. Na nikija hapa nitakuwa na option ya kulogin. Kisha login nitaingia kwenye system yangu. This is how you see there is a doctor, doctor link, lab, nurses, pharmacy, finance, report, system setting, monitor hospitals and a receptionist and a patient. And unapoona hapa ni sehemu ambapo hapo unaweza uka-add n doctors details.
There is a doctor ID, names, etc., and you can select everything and you can add, update and delete a doctor details. Na hapa ni sehemu ya admin, likewise to the lab, likewise to the nurse, likewise to pharmacy, likewise to finance, likewise to patient, and likewise to what, and likewise kwa reception. Wote unaweza ukawaadd hapa, lakini pia nje ya kuadd pia unaweza uka create user account, uka create, uka block na uka block na ku unblock. Like example, this is the doctor, unaweza ukamcreate user, ukampa password, ukampa username, ukampa password, ukagenerate password automatic, na then ukaja kumassign user, ukamcreate na kumdelete na kadhalika. Na hapo unaweza ukaona user, ukamblock na kumunblock user yote ambaye anatumia hii system. Okay, na hawa wote, hizi function zote zinapatikana kwa kila moja, iwe ni doctor, iwe ni lab, iwe ni nurse, iwe ni pharmacy, iwe ni finance na kadhalika. Altogether. So different part is about setting, system setting. Hapa system setting ni sehemu ambapo admin anaweza akafanya vitu mbalimbali. Admin anaweza ka add department, ambapo ni department kuna cytology, pharmacology, information communication technology, dentals na kadhalika. Anaweza ka add rooms details, ambapo kwenye room details ni zile vyumba, kwa sababu kuna room ID na kadhalika. Anaweza ka room zile ambazo ni rooms kwa for example kuna emergency room number fulani, number and the price for each room aka indicate. Lakini pia anaweza akasign doctor fees, zile doctor fees ambazo ni ushuru au ile consultation fees ya daktari. Daktari, every doctor lazima awe na consultation fees. Example, oh, no, sorry, sorry, no, sorry, sorry. This is a test. This is the text ambapo anaweza add test ambapo akasema kwamba kila hospitali ina zile lab test zao ambao ni common lab test zao. Kwa hiyo anaweza ka include about blood clotting test ni hapo, the time for that testing is 3 hours, samples na kadhalika, descriptions, whatever. This is the details, not about perfect details. So details ambazo ni sahihi, lakini detail kwa ajili ya kuweza kudemo. Likewise, sorry, unaweza kaja hapa kwa ajili ya hospital akaweza aka add zile details zote za hospitali kama unavyoona sasa hivi hapa kuna link ya ku add, update, activate, deactivate na kudelete. Kama unavyoona mpaka sasa hivi link au details ambazo ziko hewani ni DTech ya DTech Training College. Hii ndio iko online, na once ninapotaka hizi zingine ziko offline like Muhimbili, Bugando, Keko dispensaries, akizati hizo ni names ambazo details ambazo ni content ambazo ni kwa zimewekwa hapa. Na hapo unaweza ukajaza system name, ukajaza system emails, system address, phone number ukajaza. And if you need to deactivate this one, unaweza ukaja hapa uka deactivate na ukaicheck ikawa ni off, na ikiwa ni off maana yake unaweza pick anyone like this, this is Bugando, ukatake this is Bugando, ukacheck, ukaja ukaiactivate, ukiactivate. Once you log out the system you'll see, oh sorry, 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 for no system heading, sija activate, let me, is no system heading. If kama huja activate chochote kile, manake hujaweka detail yote ile, haija captured by system. Ya kama no system headings, no system address, no what, no anything's found. So let us come to activate. Well, ngoja ni activate vizuri. Napokuja ku activate, manake login as administrator. Hapo utaona nikija katika system na once ninakuja kwenye hospital, unapoona zote ziko off, hakuna hata moja ambayo iko activated. Kwa nikipick kama ni Bugando, then nikaja ku activate hapa, nikabonyeza okay, Bugando iko online, na once nikija ku log out utaona hata Bugando Medical Hospital na details zake ziko hapo. Okay, fine. Nne, tano. Likewise, kwa haraka haraka pia kwa sababu run according to time. Sorry. Hapa pia doctor anaweza, hapa admin anaweza ka backup database, aka notice board, akatumia notice board kwa kila user account, aka sign doctor fees, ambao doctor fees ni zile ushuru au zile consultation fees ya daktari, kwamba kila daktari lazima na consultation fee yake kulingana na professional yake na kulingana na kitengo alichonacho daktari huyu hapo. Example, daktari huyu hapa consultation fee yake ni shilingi 20,000, huyu 2,000. Hizi ni data ambazo Na hapa ni logs, unaweza ku manage hizo login, log out, na aliyefanya chochote kile aka edit, aka add everything to the system, unaweza ukazikuta katika logs link there together. So this is how admin can do. So tukitoka admins katika system, mtumiaji wa kwanza kabisa wa interactions baada ya admin kufanya chochote kile, huwaga tunaanza na nani? Na receptions. So let us come to the reception. Reception huyu ni reception, hizi ni details za kwake. Tukija kama reception hatua ya kwanza atakuwa na portal yake kama hii hapa. This is a portal of reception. Kumbuka hii ni applications ambayo iko ni mfumo wa setup ambao unaweza ukainstall katika mashine yako na ukai access through the internet, ukai access through the local area network, through the LAN, ukai access vyovyote vile ikaweke vizuri. Kama unavyoona mimi hapa I access it through the LAN, nimeshatengeneza LAN yangu katika ofisi yangu, so ina work well and perfect together. Ukihitaji you can call us and contact us. So hii ni link ya receptions. Reception anaweza create appointment, reception anaweza ka view appointment, reception anaweza ka set patient details, reception anaweza ka view doctor details, and reception anaweza ka update her profile or his profiles. Tuko sawa? Hapa kwenye appointment manake ni kwa wale ni kama reception tayari alishamassign mgonjwa, lakini hawezi kumcreate appointment na wakati reception hajajua kama huyu mgonjwa. Hatua ya kwanza, mgonjwa lazima asajiliwe. Kwa reception kufanya yeye atafanya kazi ya kumsajili mgonjwa, atamregister mgonjwa. So mgonjwa anaweza kumregister like this, akamregister like say okay, anyway, hizi ziko register zote. Ukiregister unakuja click add, mgonjwa anakuja kudumbukia hapa, na akisha mregister huyu mgonjwa, reception anaweza akamuedit kwa vyovyote vile, akaedit, akaupdate au akadelete, whatever the case, taarifa za mgonjwa. Sasa tuassume reception tayari ashamregister mgonjwa mmoja, hajaonekana mgonjwa ameonekana mmoja hapa katika appointment, tuna kuna Mwanahawa Athmani, lakini kuja katika registration yetu ya wagonjwa maana tunamuona kuna Mwanahawa Hasani, lakini kuna Thelathini Chadema, Chameda, huyu hapa Chameda, Thelathini Chameda, huyu Thelathini Chameda inaona kwamba haonekani tayari, huyu ashatumwa kwa daktari husika. So don't consider what. Kwa ukishamtuma mtu katika kwa daktari, manake lazima atoke katika link hii au hii appointment fee, appointment noteboard ya wagonjwa wote. Tuko sawa? So before reception hajamtuma mgonjwa, lazima aje angalie doctor aliyopo. Ukiangalia mpaka sasa hivi there is no doctor available at all, list of doctor available, hakuna doctor yote ile. Kwa hiyo reception hawezi akatuma appointment yote ile, na ndio maana akija hata hapa katika appointment hapa kuangalia the doctor names hawezi kumwona, so the appointment cannot be go anywhere, sawa eh? Kwa sababu there is no doctor at all to the system. So what is better ni nini? The better ni kwamba lazima doctor a log into the system, na doctor kisha log into the system, inatakiwa reception aje afanye nini? Aje afanye nini? Aje amuone yule mgonjwa ambaye afanye nini? Baada ya doctor ku log into the system. So assume nimefungua system upya, nimefungua, natumia kwa sababu natumia kompyuta moja, I use a single computer. Nimefungua sheet mbili ama I mean web page, yani interface mbili. Interface hii itakuwa kama daktari, interface hii itakuwa kama reception. So nita login as a doctor, dtech, na login as a doctor and I come here, nachagua kama daktari, nabonyeza login. So nikisha login kama doctor, atamwambia welcome Dr. Dickson, hizo na doctor atakuwa na my appointment, diagnosis feedback, manage report and my profiles. Sasa tayari akisha login huyu reception akija kuangalia hapa tayari atakuja kumwona Dr. Dickson tayari yuko katika system. Remind ni kwamba hii ni sheet ya reception. At the initial alikuwa yupo. Sasa akija taka kumwangalia hapa katika doctor details, atakuta doctor ambaye yuko tayari yuko online, the status yuko online ni Dr. Dickson. Ni kwa hiyo ni first name ni Mwanahawa, last name is Dickson, department cytology, professional doctors, active from tarehe 10 mwezi wa 5, from date saa 3, saa 1 dakika 40 na sekunde 49, lakini status yuko online. Lakini once doctor huyu akilog out the system, it means kwamba huyu hawezi kumuona. Let us assume doctor want to log out the system na doctor mimi nime log out to the system, maana yake napokuja ku log out the system, huyu akija tena kuja kuniangalia hapa the doctor details, maana yake atanikuta doctor sipo, nisha log out the system.
Kwa sababu hawezi kumtumia appointment na wakati daktari pengine muda wake kuondoka nje, so lazima awe online doctor. So let us come the doctor and log in once again as a dtech 1234, and then I come to log in as a doctor. Na hapa nikisha login the doctor, manake huyu atakuja, huyu reception atakuja kuniona, akija kuniangalia kama dtech ataona Dickson Mwanahawa together. Okay, if is fine. Baada hapo reception itakiwa fanya kazi ya ku send appointment, atamwangalia Dr. Dickson na atamselect Dr. Dickson na atakuja na reg ID is a Dickson leg 007, na baadaye atampick huyu mgonjwa. Akimpick huyu mgonjwa ata sign appointment date, anataka appointment ya ngapi? Tarehe 10. Alright, fine, good. Sasa baada hapo reception atakuwa na uwezo wa kumbook huyu mgonjwa, lakini kumbuka there is a link already if already exists patient. Inawezekana kuna mgonjwa ashakuwa registered tayari to the system, lakini amekuja for the second time. Sasa mgonjwa anapokuja for the second time, maana kwamba yeye hataruhusiwa tena kufanya nini? Ku be registered. Hapa ni sehemu ya kumactivate. So tumtume kwanza huyu, halafu tutakuja kumactivate huyu mgonjwa mwenye PT001 book. Na kuja kumbook, it means kwamba atakuja katika appointment fee payment, atachagua je anatumia bima au card number au anatumia cash, anatumia chochote kile. Kwa hiyo kama anatumia cash, maana yake payment fee kwa huyu doctor ni cash, lakini payment fee ya huyu mtu ni shilingi 2,000 payment fee ya daktari. Lakini patient lazima to indicate payment yake ni shilingi ngapi. Kwa hiyo hii payment fee 2,000, kumbuka ni ile ambayo tayari admin ashamassign huyu doctor, tayari doctor anajulikana. Hii fee imekuja automatic from the tables of admin ambayo ali assign for that time. Kwa hiyo tuweka shilingi 2,000, 2,000 ina calculate. Okay, na ukisipoweka accurate amount, manake itakuja kuwa ni amount ambayo sio sahihi, na pengine system inaweza kureject kwa sababu amount haijafika. So hiyo shilingi 2,000 ukimake payment now tukama payment, preview the payment and the print receipt. See, this is a payment upon fee na payment ID, tayari unampatia mgonjwa wako ID kadhaa. So here unaweza uka generate receipt, unapata receipt ya mgonjwa ni hapa, na then you can print, you can come up and then you can print a receipt. Kwa hiyo mgonjwa ukamprintia receipt yake, na inakuja link ya dialog print receipt, na ukiprint receipt unaona kwenye sehemu ambapo utakapokuwa ni print kwa mashine au kwa desktop. Na hii ni receipt ambayo inaweza kubi printed out kwa ajili ya mgonjwa together. Sasa akija tena reception kuangalia tena appointment, atakuta huyu mtu hayupo tena kwa sababu tayari ashatoka katika link au katika ile queue foleni. So nataka ni activate huyu mgonjwa mkuja mara pili, kwamba mimi nataka tena niende. There's some things you can ask him or her is ulishakuwa tayari ni mgonjwa hapa? Kama ni ndio, what are things is good, you can come here, unamwambia nipe namba yako ya mgonjwa. Sasa kama namba hana, what you can do ni kwamba you can come here to the table of 40 of patient, na unaweza kuona details zake. Mwanahawa 30 hapa, cha Chameda huyu hapa alikuwa ni nani? Alikuwa na PT001. So you can come to PT001 and then you can come here to PT001, PT 001, this one tuka Mwanahawa hii na Athmani PT02, utaona kwamba huyu ni nani? 30 Chameda. Na ukimuactivate this patient, kwamba the patient 30 Chameda activate now, you can proceed with the appointment, na tayari shaingia kwenye table huyu hapa, na then you can proceed altogether. So this is how it is, na hapo unaweza kuona doctor details, doctor fee na kadhalika, na ukaziona. So let us me log on out na hii kama daktari. So doctor anakuja hapa, doctor tayari asha get appointment ya nani? Ya Chameda huyo hapa. Chameda tayari ashapata appointment na status katika appointment iko pending kwa sababu doctor bado hajafanyia kazi. All fine. So let us come here. Okay, so doctor hapa anaweza kaangalia akasearch, doctor anaweza kasearch for doctor appointment, doctor recommendation history, akaziangalia huyu mgonjwa kuwa na recommendation kiasi gani. Kwa mfano kama huyu mgonjwa ni mgonjwa mpya, na doctor akija kumwona hapo ni mgonjwa mpya ambaye amekuja, si Chameda huyu hapa, doctor anaweza kaangalia recommendations, laboratory test history, medications history na kadhalika. So can come here as Chameda akacheki doctor recommendation history, akaangalia appointment ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 5 hii hapa, appointment ya pili kwa ni hapa, akawa appointment za mbili, akibweka hapa appointment ya kwanza doctor alimrecommend about bad pains men na kadhalika, recommendation kwa ni hapa, appointment ya pili maana yake haijafanywa kazi, ndio hii hapa haijafanywa kazi, lakini lab test history no data found, na hapa no data found, medication history hii hapa, cha kwanza ya kwanza alipata hii NV progress na kadhalika, na akapata hiyo hapa na kadhalika. Alright, very good.
So hapo ni doctor, na doctor anaweza kaona kwamba akishamwasa, akishamuona ile, akishaangalia zile medication history, doctor anaweza kuwa na options za kuja kumuattend. Unajua ni vizuri doctor aweze kuangalia history ya mgonjwa kama alishapata dawa ili ajue aanzie wapi. Hapa doctor can write the case history of patients, doctor can write recommendation if it's medical is blah blah blah, na doctor anaweza kama patient on patients, na doctor anaweza kaja kama ni chumba na magani, if emergency can take a rooms, or if it's a CU can take a different rooms. ICU kuna room namba 40, 20 na kadhalika. Namba 40 inakuja na amount yake, namba 20 inakuja na amount yake 20,000 price shoe labda inakuja na 40. So I can take receiving date, ambapo receive date ambayo amempokea mgonjwa tarehe ngapi? Tarehe 10, na aanza tick with action light. Kama namtuma maabara, manake itakuja option ya maabara, na kama namtuma for medications itakuja link for medications, na if sent for medications, patient sent medication successfully together. Na now na up there kwamba doctor tayari atakuwa ashatuma informations za mgonjwa kwa ajili ya kwenda for medications, na atakwenda pharmacy, kutoka pharmacy ataanzia kwa Wahasibu, kutoka kwa Wahasibu ataenda pharmacy ili apate dawa yake. Na this is a report where doctor can manage his report and etc. And this is where doctor can manage his report. And this report, birth report, death report, other reports, and other report and operation report together. So thank you very much. This is a part one in how this DTech, this is a hospital, mini hospital management system works. Hii ni part ya kwanza, na I just want to welcome you to the second part. Hii ni part ya kwanza, welcome to the second part ambayo itakuja kuelezea namna gani sasa doctor shamtuma mgonjwa kwenda pharmacy au doctor shamtuma mgonjwa kwenda laboratory. Laboratory atafanya vipimo vyake, atamrudishia mgonjwa. Na kumbuka hii ni automatic information. Once reception anapomtumia mgonjwa doctor fulani, ni kwamba atakayeziona hizo information ni doctor husika, na once doctor anapopata information kutoka kwa lab, itamfikia doctor aliyetuma zile taarifa husika. Ni kwamba kila kitu kinakwenda kwa mtu ambaye ni privacy ya kwake mwenyewe. Hakuna uhusiano kati ya mgonjwa na daktari daktari na daktari ambaye asiyekuwa anahusika na yule mgonjwa husika together. So lakini katika upande wa history ni kwamba doctor anaweza ka view history hata za madaktari wengine ambao waliwattend yule mgonjwa. Thank you very much. Thank you to watching this video part 1 for medical, ambao ni hospital management system. Nikukaribisha pia for the second lecture ambao tutakwenda kuelezea hizo part zingine zilizobakia. Tumeelezea part mbili, tumebakiza part kama tano hivi ambazo zimebakia. Jina langu ulikuwa na Mr. Dickson, ni mkuu wa chuo cha DTech Training College. Kwa uhitaji na uhitaji wote kuwa na software na applications za namna hii hapa, karibu. Na namba yetu ya simu ni 0658183406. Ziko kwenye system pale, ziko chini ya descriptions, unaweza ukaona ukatucontact for anywhere you are, we can call you, we can come to see you na tukakushauri nini ufanye na nini ufanye ili uweze kuboresha biashara yako. Tuna mifumo mbalimbali, tuna mifumo yote ya inventory, pharmacy, hotels, any kind of applications, na tukupa ushauri nini cha kufanya kuhusiana na uweze kuboresha biashara yako kutumia mfumo wa IT. Thank you very much. See you later on. Goodbye.